Hisia za kupata choo kwa njia ya kawaida mimi sina kabisa, yani ni kinatoka tu hapa basi.
Kuna ule msemo usemao kama hujafa hujaumbika. Kwa haya anayoyapitia Caren, hakika utamwonea huruma.
Tangu 2019 nafanyiwa operation tumbo, tumbo linajaa. Nakaa miezi mitatu minne sipati choo.
Mapema leo tumemtembelea Caren Hussein, mrembo ambaye amekutana na mtihani mzito kwenye maisha yake. Caren ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania, lakini pia amewahi kuonekana kwenye video kadhaa za wasanii wa Bongo Flava akiwa kama video vixen. Pamoja na kuwepo kwenye tasnia ya filamu, alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike na kwa sasa ana umri wa miaka 13. Lakini hivi sasa ninavyoongea na wewe, hali yake ya kiafya sio nzuri, hayuko tena sawa kama vile mimi na wewe, na anapitia maumivu makali baada ya kupasuka tumbo lake alilofanyiwa upasuaji zaidi ya mara 10 kutokana na matatizo yake ya tumbo aliyoyapata kupitia kizazi chake.
Nimesikia umefanya operation zaidi ya 10 kama sikosei.
12.
12. Na zote zilikuwa zinatibu hilo hilo swala moja.
Ndio. Hizi zingine zilikuwa ni za shida ya kizazi, hizi zingine zote mpaka sasa hivi ni za shida ya utumbo.
Caren anatusimulia ameishi na hiyo hali kwa muda mrefu sasa, hali inayopelekea kutoa haja kubwa kupitia tumbo lake.
Kwa sasa hivi choo kubwa inapita hapa tumboni kwa wingi tu. Kwa hivyo.
Pole sana.
Asante.
Hali hiyo inamtesa na kumpa mawazo. Kwa mujibu wa madaktari wamesema kuna uwezekano wa kupona, ila itamchukua muda na gharama nyingi za pesa ambazo zinamuongezea mawazo zaidi. Huyu hapa Caren analia na Watanzania wamsaidie ili aweze kupona.
Watanzania wanakusikia, wameona taarifa zako kwenye mitandao na wengine hawakujua shida ni nini. Kwa yule ambaye amesikia na hajaelewa, tuanze kumwelezea shida ni nini na ilianzia aje.
Tumbo tu limeanza kunisumbua muda sana. Kabla ya tatizo hili nilikuwa nafanyia operation labda kwa mwaka mara moja, alafu shida inatulia. Lakini kuanzia 2019 ndio shida ilianza mfululizo bila kuacha kwenda hospitali na bila operation. Tangu 2019 nafanyia operation tumbo, tumbo linajaa. Nakaa miezi mitatu minne sipati choo. Sasa hii shida ya juzi nilifanyia operation mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni shida ya matumbo, tumbo lilitoboka. Ukawa unatoa discharge hapa kwa nje ya tumbo. Nimeenda hospitali ikaonekana ninahitaji operation ya haraka. Nikawa nimefanyiwa na kidonda kikawa kimeanza kuheal vizuri. Ghafla tu hii juzi usiku nimelala naota nachomwa kisu, kuamka saa 10 usiku kweli tumbo lilikuwa wazi. Ni kitu ambacho yani wakati mama wangu ananiambia mfungua mkanda, huwa nalala nimefunga mkanda tumboni kwa sababu nikipata mtikisiko sana naumia. Kufungua ule mkanda tumbo kule ni pale kwenye shimo palipokuwa wazi kama kuna damu ni nyingi sana. Kaka yangu akapiga picha huku anashangaa kwa kweli, kila mtu alishangaa. Basi nikawa nimeenda hospitali, ndio hiyo mpaka leo tumbo linanisumbua na ukubwa wa lile shimo umezidi kuongezeka. Kwa sasa hivi choo kubwa inapita hapa tumboni kwa wingi tu. Ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Wakati mara kwanza unaenda hospitalini waligundua shida, yani kilichokuwa kinakusumbua ni nini mpaka kikaleta matatizo? Ni tumbo lilikuwa lina shida gani, labda mambo ya uzazi au mambo ya kawaida?
Mara ya kwanza ilikuwa ni mambo ya uzazi, ilikuwa uvimbe upo kwenye kizazi. Sasa ulikuwa umeshakuwa mkubwa na nilikuwa nimeshatumia dawa ila haukunywea. Daktari akasema inabidi tu tuutoe, hatuwezi kuendelea kuuacha unatumia dawa. Baada ya ile operation sasa ndo sikutoka hospitali kwa kipindi cha karibia miezi 4 au 3. Tumbo ikawa ni tumbo, mara sipati choo, sitoi hewa kwa njia yoyote ile, hata mbwewe. Tumbo likawa linajaa, mara usaha unatoka tumboni nikiwa na operation mbichi. Na madaktari wenyewe walikuwa wanapambana kadri ya uwezo wao kunisaidia, maana yake nilikuwa kwenye maumivu makali.
Unaona daktari anakuhurumia lakini hana namna nyingine. Basi.
Okay. Nimesikia umefanya operation zaidi ya 10 kama sikosei.
12.
12. Na zote zilikuwa zinatibu hilo hilo swala moja.
Ndio. Hizi zingine zilikuwa ni za shida ya kizazi, hizi zingine zote mpaka sasa hivi ni za shida ya utumbo.
Okay. Na wewe ulibahatika kupata watoto wangapi?
Na mtoto mmoja tu.
Mmoja tu. Ambayo ilikuwa ni kwa kawaida ama kwa operation?
Nilizaa kwa kawaida.
Kwa kawaida. Kwa hizi operation ambazo zimekuwa zikiendelea kufanya, wao wanagundua tatizo jipya kila siku au ni tatizo lile lile ila wanashindwa namna kukabiliana nao kwa mujibu wa madaktari?
Tatizo ni lile lile, lakini hili tatizo la sasa hivi limetokeza, limekuwa kubwa zaidi. Daktari aliniambia utumbo wangu mkubwa umetoboka sana, na ndio maana choo kinatoka kingi tumboni. Ina maana hapa katikati kungekuwa hakuna shimo, na maana choo kingekuwa kinapita njia nyingine yoyote ambayo iko wazi. Sasa kwa sababu tumboni pako wazi na utumbo wenyewe umetoboka, hata wakiwa wanafanya dressing ni sehemu ya uchafu inaonekana unapotokea, inabidi choo kitokee hapo. Hisia za kupata choo kwa njia ya kawaida mimi sina kabisa, yani ni kinatoka tu hapa basi.
Pole sana.
Asante.
Na umesema ulilala ukaota unachomwa kisu. Na hizo ndoto zishawahi kurudia ndoto za namna kama ni ndoto yako ya kwanza uliota hivyo na ukaamka ndo ukakutana na hiyo hali?
Ishawahi kunirudia kipindi cha nyuma, imenisumbua kama wiki 3. Naota hivyo, hata nikilala kidogo naota hivyo. Kuna muda ikabidi niwe nakesha na simu silali. Au nilale asubuhi, usiku kucha nakesha macho, naogopa yani kulala.
Okay. Uliwahi kuota vitu na vikatokea? Yaani ni mtu ambaye unaweza ukaota labda kesho kitatokea hiki na kikatokea.
Hapana.
Umewahi kuhisi labda inaweza ikawa ni mambo ya kishirikina, labda kwamba kuna mambo ya kishirikina mengine yanaendelea?
Ushirikina upo, mimi naamini upo. Hata watumishi ambao walikuwa wananipigia baada ya kuona hicho kipindi walikuwa wanasema ni mambo ya kishirikina yapo, kwa hiyo inabidi nifanyiwe maombi sana, kunaendelea na tiba za hospitali.
Okay, unasali kanisani ama unaenda msikitini?
Mimi ni Muislamu, nasali msikitini.
Okay. Ulivyoanza kueleza kwa watumishi labda au hata kwenda kwa shehe kumwelezea namna swala lako, wao na wenyewe walipokeaje na walikueleza nini?
Walipokea tu, walisema ni mambo ya kibinadamu. Kwa hiyo watumishi walikuwa wananifanyia maombi. Ni swala ambalo wanasema sio la muda siku 2 3. Kwa hiyo kama ni maombi, fanya maombi bila kuchoka. Na hata Waislamu ni hivyo, ni maombi, dua bila kuchoka. Itaisha tu kwa uwezo wa Mungu. Ndio sehemu zote nilikuwa napata hayo majibu kwa Waislamu na kwa watumishi wa dini nyingine za Kikristo.
Okay. Wengine itaacha kwenye maswali, uliwahi kujaribu labda kwenda kwa kutumia dawa za kienyeji maybe labda baada ya kuona hospitalini unafanya operation nyingi la IFI?
Nimeshatumia dawa za kienyeji za kunywa sana ajili ya tumbo.
Lakini kwa mganga labda hivi.
Hamna. Lakini dawa za kienyeji nimetumia sana.
Sawa. Kuna shida yote uliwahi kuonaga labda una mtu labda unaweza kusema hichi alichokifanya labda huyo mtu labda alienda akafanya vitu vya tofauti. Ushakuwa na shida na mtu?
Hapana, sijawahi. Mimi sigombanagi na mtu. Mimi naishi mimi kama mimi, waga sina muda na mtu yoyote. Sina shida na mtu yani kwa ufupi.
Baada ile taarifa yako kusambaa, maneno yalikuwa mengi. Kila mtu alikuwa anajaribu kuongea lake na kwa zake. Wako ambao watu walikuwa wanasema labda awali yeye kutoka na mume wa mtu, maana mke wa mtu labda akamfanyia hivyo. Wewe kwenye maisha yako hivi vitu vya hivyo uliwahi kuvipitia?
Hapana. Hamna. Ni hali ambayo inaniuma mimi binafsi kwa sababu sikuwahi kutegemea kama itafikia hatua kuna siku choo ya haja kubwa itakuwa inapita tumboni. Mpaka leo asubuhi nimeamka, yani nilikuwa najisikia vibaya, yani nimeumia sana. Nikamwambia mama inabidi niende hospitali, mwili wote umechafuka. Kwa hiyo nimeenda nafanyiwa dressing huku roho inaniuma sana. Yani ninaumia, ni hali ambayo inaniuma. Naumia ndani ya nafsi, naumia kwa maumivu. Ni maumivu makali sana sana.
Pole sana. Madaktari wamesema ili kupona sasa kinahitajika nini ili uweze kuwa sawa na urudi kwenye hali ya kawaida?
Madaktari wamesema ili kupona, kwanza kusafisha kidonda, kisafishwe mara kwa mara, alafu niweze kupata vyakula vyenye nutrition kusaidia kiweze kunywea, ili tuweze kufanya kipimo cha fistula ya matumbo, tujue ni utumbo gani na umetoboka sehemu gani na sehemu gani, na niandikie operation.
Okay. Lakini ni mambo ambayo maelezo yanaweza yakafanyika hapa hapa Tanzania na yakawezekanika.
Yanafanyika hapa. Hata akitokea mtu akanisaidia kunipeleka nikatibiwe sehemu yoyote, mimi nitashukuru kwa sababu natamani nipate tiba. Natamani nipate msaada. Yaani video, I wish ungekuwa unaelewa situation ambayo ninayo mimi. Kwa sasa hivi naona najisikia vibaya hata kukaa na watu.
Tunajua kuna kwenye matibabu kuna gharama pia. Wao wameshaweka bayana kwa hii tiba inahitajika labda kiasi gani, ama ukiweza kuwa na kiasi gani utaweza kuwa sawa kabisa.
Kwa sasa hivi kwa sababu matibabu yanaendelea, niseme ni matibabu ya muda mrefu sana. Hata kusema gharama, mimi naweza nikasema gharama ikawa ni ndogo. Ila ni matibabu ya muda mrefu na yanahitaji gharama, yanahitaji pesa.
Sawa. Kuna namba za simu ambazo umezishika tayari kwa watu kuweza kukusaidia, ama kuna namna gani watu wanaweza kuwasilisha chochote walichonacho kwa ajili ya kuweza kukusaidia kwenye gharama?
Ndio. 07 na namba ambazo za kuweza kupokea msaada kwa wote atakayejaliwa. 0789 09 58 58. Kuna 0769 99 00 45. Na kuna 0768 25 00 30.
Okay. Hizo namba ambazo zote ni za kwako ama ni nyingine za
Ni za kwangu, lakini mimi sasa hivi muda mwingi siwi na simu. Anakuwa nayo mama yangu na mdogo wangu.
kwa atakayejiuliza kwa sasa hivi yuko kwa nani, nani anamhudumia, ajue nani ambaye anakuhudumia na uko naye muda mwingi.
Sasa hivi niko nyumbani, mama yangu ananihudumia, kaka yangu wa kwanza ananihudumia, wadogo zangu. Yaani watu tu nilionao sasa hivi ni watu ambao wanaumizwa na hali yangu. Wananihurumia lakini wanakuwa mimi naona wanaumia. Ila wanashindwa kunionyesha, labda mimi nitaumia zaidi. Kwa sababu mimi ninaumia hapa, nimetoka hospitali lakini nanili imejaa. Oh, maumivu siwezi hata kuelezea.
Mtoto wako ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ambaye ana umri gani sasa hivi?
Miaka 13.
Yuko shule. Na hospitalini kuna huduma ya kulazwa kwa sababu tumekuwa huko nyumbani, ama walikuambia unaweza tu kukaa nyumbani ukawa unaenda hospitalini na kurudi?
Huduma ya kulazwa ipo.
Kwa sababu ya gharama ni.
Gharama, alafu matibabu ya muda. Naweza nikakaa hospitali hata mwezi mzima mpaka nasubiria siku ya operation, lakini sasa gharama za kulazwa ni nyingi zaidi kabla ya kufika operation.
Pole sana Caren.
Asante.
Watanzania wanakutazama, kuna wanatamani kusikia, ungewaambia nini kuhusiana na wao waweze kukusaidia kwa ajili ya hii hali ili uweze kuwa sawa?
Mimi nawaambia kwanza nashukuru. Nimepokea simu nyingi za pole, watu wananipa moyo. Yaani kuna watu wananifariji nisikate tamaa, ni jambo la kawaida, ni kubwa lakini wananipa moyo kwamba litaisha. Naomba watu waendelee kunisaidia, wanichangie watakavyojaliwa. Atakayeona anaweza kulibeba kabisa ile tatizo langu, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania, yoyote anisaidie. Watakaokuwa wamejaliwa kunichangia kifedha, hata kunipigia simu kunifariji, Watumishi, maombi yao inanisaidia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wote.
Sawa, kwa hivi kazi yako, una kumbukumbu kazi yako ya mwisho ya kisanaa ilikuwa ni ipi?
Kazi yangu ya mwisho ilikuwa ni Kipenda Roho. Kipenda Roho na nyingine inaitwa Usia wa Binamu.
Hizo ni filamu au tamthilia?
Ni filamu.
Okay, ambazo zishatoka.
Hazijatoka zote.
Okay. Pole sana Caren.
Asante.
Mtazamaji, tumezungumza na Caren. Of course kwa hali ambayo hata mimi niliyomuona nayo ni ya huruma. Anapitia kipindi ambacho kidogo ni kigumu, na ukimsikia ni kwamba ni hali ambayo inawezekana kutibika, lakini kilichopo pia ni gharama ambazo zimekuwa ni kubwa kidogo, kwa sababu sio jambo la kutibika leo tu mara moja likaisha, kwani linahitaji mwendelezo wa tiba, mwendelezo wa tiba ambazo zitachukua muda mrefu. Kwa wewe ambao ulimfahamu Caren, ulio kumfahamu Caren au ndo unamuona Caren, basi mimi na imani utakuwa unaguswa na hili pia na unaweza ukafanya chochote. Namba za simu ni hizo hapo tumekuwekea, ambazo ukijaliwa chochote basi unaweza ukamsaidia Caren akaweza kuwa sawa na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. AYO TV imefika hapa nyumbani ambapo Caren alikuwepo. Tutaendelea kukuletea update zaidi kuhusiana na hali ya Caren pamoja na mambo mengine mbalimbali ambayo unatamani kuyafahamu. Hatuwezi kumpa nafasi ya kuongea mengi kwa sababu ya hali yake, ila tufuatilie, tutakuwa na kujuza mengine mengi kuhusu yeye. Mimi naitwa Vido, ripota wako wa AYO TV, niko na Katonzi TZA. Asante.